Mwenyezi Mungu asema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wepesi mara mbili hayawezekani ikashindwa na uzito wa mara moja. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hii yatakiwa ni itikadi abaki nayo Muislamu kwenye maisha yake, ndipo hapo ataona faraja ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mmoja asema da'i al-maqadir tajri fiha illatiha wala tabitanna illa khali albali ma baina ghamdatu aini wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Hivi ndivyo Muislamu atakiwa afikirie ya kwamba usikae ukaishi na dhiki na ukalala umejaza kichwa chako afkar na stress. Mkumbuke Allah ambaye ukimuomba kwa kufunga jicho na kufungua aweza kubadilisha hali akakupeleka kwenye hali nyingine. Yaqubu yuwalia usiku, usubuhi Allah subhanahu wa ta'ala yomletea faraj. Ndugu zangu, sisi letu ni kusubiri. Sisi hatufai kukata tamaa, twafaa kusubiri. Majibu yachelewe, matatizo yakolee, mambo yawe ni mengi, uchoshwe, subiri, lakini tamaa usikate. Ukijua kwamba yule unayezungumza naye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye funguo zote kwenye maisha yako, ndiye anayeweza kukutatulia matatizo yako yote yote, hata hakuna, hatuwezi kusema ila tatizo fulani, yote Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni dhiki akakuondoshea, kama ni maradhi akakuondolea, kama ni njaa akakuondolea, kama ni madhambi akakusamehe, yote Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anaweza kukufanyia hayo.